Naam, hii ni Eze TV na mimi ni Ima Eze. Moja kwa moja ninataka nikupeleke uweze kuyapata maoni ya watumishi mbalimbali, mitume, maaskofu, manabii pamoja na wachungaji ambao wameweza kutoa maoni juu ya hiki kinachoendelea mtandaoni ya kwamba kuna kijana amejiua na kuacha ujumbe unaosema kwamba alikuwa na mahusiano na mke wa Masanja Mkandamizaji, jambo ambalo limetupelekea Eze TV kuweza kufuatilia kujua kile ambacho kinaendelea. Na hapa tumeweza kuongea na wachungaji mbalimbali, maaskofu, mitume na manabii ili kupata maoni ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Fuatana nami uweze kusikia maoni ya wachungaji walivyoongea kwa jazba kwa hili linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii. Karibu, mimi ni Ima Eze. Naam, kwenye laini ninaye mtumishi wa Mungu Seiko Sheyo Mwajongwa. Mchungaji, najua umeona hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya sakata la huyu kijana aliyekuwa katibu wa kanisa la Masanja kujiua na kuacha ujumbe ya kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wa mchungaji Masanja Mkandamizaji. Nini maoni yako? Hili ni jambo gani tena linaendelea juu ya mchungaji Masanja Mkandamizaji?
Kwanza nakushukuru mtumishi wa Mungu Ima, nashukuru sana kwa kulipata hilo.
Ndio,
Mimi na mambo matatu.
ndio,
Jambo la kwanza, ili swala la Masanja
ndio,
sio moja kwa moja ni kwamba yeye amehusika moja kwa moja, ni jambo la mtu wa tatu.
ndio, ndio,
Kwa hiyo ni shetani, naona kabisa ya kwamba kuna namna ya kumshambulia katika namna moja nyingine, kuizofisha ile kazi.
ndio,
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini namba mbili, halo, namba mbili, ile kazi ya Masanja ni kazi kubwa jamani, lazima tukubali.
ndio, sawa sawa.
Shetani hawezi tu akakaa kimya una Mungu. Kwa mimi nachokiona katika namna moja nyingine, mimi naiona tu ni vita ya kimadhabahu ya kuzoofisha lile kanisa lisabaratiki lisionekane.
Ndio,
Na sisi kazi yetu hapa duniani kuhubiri Injili na makanisa yapandwe, na ikiwezekana kabisa kama ni baa zifungwe, watu waache mambo mbalimbali.
ndio,
Kwa hiyo naona kabisa kama ni kumzoofisha Masanja.
ndio,
Kwa mimi namba moja ninamtia moyo kabisa Masanja kwamba pamoja na kwamba hilo lipo, naona kabisa ni vita ya moja kwa moja ya hadharani kulizoofisha kanisa. Kwa mimi watie moyo washirika wa Free Church wawe pamoja, washikane na mchungaji wao, sio swala kuanza kufanya mambo mbalimbali.
Ndio, ndio,
Linaweza likatokea jambo lote, mambo hapa mjini yanasukwa. Lakini jambo la pili, jambo la tatu ambalo nimeliona, kama kweli huyo kijana amejiua kwa sababu ya kumpenda mke wa Masanja kutembea naye, kwa nini kama kweli hakuna hila binafsi, kwa nini mapema sasa kama ilikuwa ni jambo la siri katika namna moja nyingine hawaone watu wazima ambao katika namna moja wameweza kumsaidia?
Sawa sawa. Ndio, ndio,
Kwa nini anaandika message wakati anakufa, anataka kufa? Kwa hiyo inaweza kabisa kwamba kweli namba moja, kweli jamaa anaweza kawa lengo lake ni kuchafua, yaani inawezekana kwa 100% akatumiwa. Na huko makanisani bana, sikudanganya, tuna maajenti wengi sana.
ndio,
Lakini jambo la mwisho kabisa mimi ninalotaka kusema ni moja tu kwamba pamoja na hayo yote, kama kuna mazingira yoyote ambayo yanaonyesha, nafikiri pia kanisa la Yesu bado ni imara sana.
ndio,
Hiyo naomba tu niseme tu hivyo, kanisa la Yesu bado ni imara sana. Yesu alisema hivi katika Mathayo, akasema analijenga kanisa lake, milango ya kuzimu haitaliweza.
Ndio,
Kwa hiyo mimi naitafsiri tu kama ni vita, vyovyote itakavyokuwa, naitafsiri kama vita, kama vita zingine.
ndio.
Kwa mimi bwana, mimi sitishii kwamba alikuwa anatembea na nani huyo anayesema sijui na nani. Neno kitu kanisa wasimame pamoja, shikane, waendelee mbele. Bado nataka kusema hivyo kwamba hii kazi ya huduma bwana ina vita vikubwa sana, ni sisi tujitie nguvu na kuendelea mbele. Kwa hiyo bwana Ima, mtumishi wa Mungu, mimi nina hayo machache.
Lakini unasemaje kwa sababu Masanja ni mtu ambaye amekuwa akipigwa vita sana toka alipoanzisha kanisa lake la Feel Free Church, na watu wengi wamekuwa wakimshambulia, wakimwataki katika maeneo mbalimbali, wengine wakisema sio mtumishi wa Mungu, na kutokana na tukio hili la kijana kujiua kwa tukio la mapenzi ya kusema kwamba Alikuwa katika mahusiano na mke wa Masanja. Sasa limeibua mambo mengi na mijadala nyingi sana. Nini kukemea kwako kwa ajili ya watu kama hawa ambao hawapendi kuona pale mtumishi ambapo anaamua kuanzisha jambo na badala ya kumsapoti wengi wanakuwa wanampinga?
Jambo la kwanza lazima tufahamu kwamba sio lazima kwenye kazi ya Mungu tuwe tunafanana sare.
Ndio.
Tumeitwa tofauti.
Ndio.
Sio kama naeleweka?
Nakuelewa.
Masanja kusema kweli kazi yake ni mwigizaji, ndio kazi inayompa kipato.
Ndio.
Kwa hiyo akija sio kwamba ataiacha kazi, kwa sababu huko nyuma alikokuja kwenye injili kunahitajika hela za kufanya kazi. Kwa hiyo kuna watu nafikiri hawaamini kwa sababu ya kule kuigiza kwake. Kwa mimi nasema kwamba hilo swala kumshambulia Masanja kwamba sio mchungaji, anayehitaga watu ni mchungaji. Yesu siku moja, unajua Yesu siku moja waliwahi kumshambulia.
Ndio.
Yesu alisema kama hamniamini mimi, aminini kazi yenyewe. Mbona kazi ya Masanja inaonekana?
Ndio.
Yaani waamini hata kazi yenyewe basi. Yaani ingelikuwa tu mtu anasema kwa mdomo, maana hapa mjini tuna mitume wengine yaani wako tu na briefcase, hawana washirika, hawana chochote.
Ndio.
Mbona wapo hapa mjini, mbona hawasemi? Kwa hiyo bana, mimi Masanja mimi namkubali, kazi yake mimi naiheshimu, naona kabisa inaendelea. Kama yapo matatizo mengine madogo madogo, haya ni mambo ambayo sisi tunarekebishana kitumishi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba niwaonye wasishambulie, lengo wanaposhambulia wanamdhoofisha ili asiendelee kufanya kazi. Mimi bana, kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba mimi nakubaliana kwamba Masanja imeitwa, alafu naomba hii matona taratibu.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye nimesoma pia, nimesoma na Masanja degree ya kwanza kutoka Global University.
Ndio.
Mimi nimesoma na Masanja Global University ya Marekani, nimesoma naye Masanja yule.
Okay.
Nimegraduate mimi, nimemwacha. Kwa sio mchungaji tu namchukulia poa poa.
Ndio.
Ni mtu aliyesoma. Kwa hiyo mimi naomba Masanja jipe moyo kama alivyoandika hii nayo tutapita, na mimi naungana naye. Aendelee kusimama. Na hao watu naomba niwaonye. Wito haufanani, naomba hiyo niseme.
Asante sana Mwajongwa. Kwenye laini ninaye pia nabii muuaji Joshua Makondeko the Sniper One. Joshua, hii ni nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji pamoja na mkewe Monica? Nini maoni yako ya hekima kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao? Karibu.
Maoni yangu mimi kama mtumishi wa Mungu na kama mwimbaji na kama mjenzi katika mwili wa Kristo na rafiki pia wa Masanja, maoni yangu ni kwamba hii tabia imekuwa mbaya sana, kwa sababu hapa tukiangalia ukweli ni kwamba yule kijana ametumiwa, yaani ni kwamba ni mashambulizi tu kwa sababu ya huduma.
Ndio. Sawa sawa.
Mara zote huduma ile ambayo ameifanya Masanja ni huduma kubwa sana, na ameanza tu sio muda mrefu, lakini imeshaonyesha matunda makubwa sana.
Ndio. Ndio.
Na kumbuka kitu ambacho shetani anakiangalia, shetani haangalii jana, kwa sababu jana Mungu aliachia kwenye mikono ya shetani, lakini shetani ameng'ang'ania kwa sababu anaona mbali. Unaona, aliona nyota ya Yesu tokea mashariki ya mbali. Kwa hiyo shetani na majento wake wameshaona nyota ya Feel Free Church kuanzia mbali, wameshaona hii kazi kubwa anaofanya Masanja, na kwa hiyo jinsi gani wanavyoweza wakatumia kuweza kuliangusha kazi na kulichafua ili kuonekana kwamba kazi ni mbaya, japokuwa kazi ya Mungu haichafuliwi.
Ndio.
Maana wakati wote tai anaporuka au ndege anaporuka ni wakati upepo unapokuwa na wambisho, ndio tai inapokuwa na nguvu, na ndio ndege pia inapokuwa inapata nguvu sana kupishana na upepo, ndio ndege iweze kwenda.
Ndio. Ndio.
Sasa shetani ameshaona kile kikubwa ambacho Masanja nakifanya, na sasa amekuja kuanza kukipiga. Sasa amtumie nani? Ni kwamba ili aweze kumpata Yesu ilibidi amtumie Yuda. Yuda alikuwa ni nani kwa Yesu? Yuda alikuwa ni mweka hazina. Mweka hazina ni mtu wa karibu sana na muhusika na mbeba maono.
Ndio, ndio.
Sasa huyu ambaye ametumiwa ni katibu. Kwa hiyo mimi binafsi kama mtumishi wa Mungu na kama nabii na kama mwimbaji, ninakemea kabisa hiyo hali. Imekuwa ni hali mbaya sana, na unaweza ukakuta, kwa mfano, unakuta watumishi wenzangu wanashobokea. Kwani ngoja nikuulize, hata kama ingekuwa ni ukweli, isipokuwa sio ukweli.
Ndio.
So, umeelewa Ezekiel?
Ndio.
Hata kama ingekuwa ni kweli, lakini isipokuwa sio ukweli, Ni injili gani ambayo sisi tunaihubiri ambayo mwenzako akipata shida wewe unashangilia, unaendelea kuposti, unaendelea kufanya nini? Yaani kwamba tunaonyesha kwamba mwili wa Kristo ndio jeshi ambao ni dhaifu sana.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanashangilia kile ambacho kimetokea ambacho sio cha kweli, lakini mazingira ambayo shetani ameyatumia, na hao wanaoshangilia kwa asilimia kubwa sio watu wa mataifa. Watu wa mataifa wanapata nguvu kwenye masuala kama haya kwa sababu watu ambao ingebidi tushikamane kwa pamoja tuweze kuliinua jina la Mungu na kumbeba ndugu yetu, hata kama majeraha yangekuwa ya kweli, ijapokuwa hii sio ya kweli. Si umeelewa?
Ndio.
Sasa wengine wanapata nguvu, wao unakuta wao sasa ndio inaonyesha wivu ya wazi ya kwamba watu wanachukia hichi ambacho tunakifanya, watu wanachukia kile ambacho Masanja anakifanya. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba ni mashambulizi ya shetani ya kuweza kuishusha Feel Free Church, lakini hawezi akaishusha Feel Free Church kwa sababu penye mkono wa Mungu na mkono wa Mungu umefunuliwa juu ya ndugu yangu Masanja, hakuna mwenye uwezo wa kuishusha ile kazi. Kwa hiyo ndugu yangu, maoni yangu ni kwamba hilo swala limekuwa ni baya, na mimi binafsi kama mtumishi wa Mungu nalikemea lisiweze kuwepo, kwa sababu swali hili hujaniuliza, lakini ngoja nilijibu mwenyewe.
Ndio.
Kama ingekuwa ni kweli, kwa nini ajiue? Si umeelewa?
Ndio.
Kwa nini ajiue?
Kwa nini ajiue?
Maana yake ni kwamba huyu ametumiwa na shetani 100%. Si umeelewa?
Ndio.
Alafu kuna kitu fulani kipo hivi, nisikilize.
Ndio.
Nisikilize.
Ndio.
Wote bwana tunajua mambo ya mapenzi. Mtu asiseme kwamba yuko rohoni kwamba sijui ajui mambo ya mapenzi. Wote tunajua nini mambo ya mapenzi. Ambayo umefanya naye mapenzi anaweza kusababisha ufe. Si umeelewa vizuri?
Ni kweli.
Kwa hiyo huyu jamaa aliona kwamba mimi, yani kama issue ipo kweli ni kwamba labda kulikuwa anafuatilia, na unajua sasa yule ni mama, ni mtumishi wa Mungu, kama ilitokea labda akamtongoza na yule mama akamkatalia. Sasa akaona kwamba yule mama pengine alimwambia naenda kumwambia mume wangu au nitakuweka wazi, ndio akaona sasa naye anyee huko aweze kuharibu kwa message zake za kishenzi shenzi, si umeelewa eh?
Ndio.
Message zake za kijinga jinga.
Ndio.
Lakini yule dogo ni mshenzi sana huyo marehemu. Yaani yeye Mungu yeye shetani amemtumia kwa ajili ya kutaka kuharibu familia na kwa ajili ya kutaka kuharibu kazi ya Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu, nimeongea na Masanja akiwa Amerika. Masanja yuko firm, Masanja yuko vizuri, na nimemtia moyo na nimeomba pamoja na yeye, na hakuna chochote kibaya kinachotokea. Feel free, iko gado na vitu vinaenda, na kwa sasa hivi ndio wataona hilo duma ikipaa kwa viwango ambavyo sio vya kikawaida.
Neno lako kwa la hekima la kumtia moyo kwa hili jaribu ambalo limemkuta Monica ni lipi?
Mimi ningependa tu kusema, unajua wakati wote vita vipo, si umeelewa eh?
Ndio.
Na mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Ndio.
Swala zito, lakini pia uzito wake mimi hata sioni ni zito sana, kwa sababu mtu ameamua kujiua, si aende tu, roho yenyewe ya kujiua ni roho ya laana. Mtu mwenyewe amelaaniwa mpaka anajiua, si umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa swala ni kwamba mimi binafsi yani, na hata nilivyoongea na rafiki yangu mimi Masanja, rafiki yangu wa karibu sana, wa karibu sana, ni msiri wangu, yeye ni rafiki yangu, we are the best friends eh.
Ndio. Ndio.
Sasa nilivyoongea naye hata nikamshauri, na bahati nzuri ndivyo naye alivyo, ya kwamba haya mambo wakati wote ukirushiwa matope using'ang'ane kufuta matope on spot, ya kwamba umerushiwa matope alafu na utasambaza. Ni wakati wa kutulia, kuchapa kazi, na wale waliokuwa wanashangilia wataona mkono wa Mungu, kwa sababu mkono wa Mungu umefunuliwa na nguvu za Mungu ni kubwa sana. So ningependa kumshauri ndugu yangu Masanja pamoja na shemeji yako na shemeji yangu nampenda Moni. Najua kwamba ile ni familia iliyo imara na walivyoshikana wanavyopendana ndio hivi shetani anachukia.
Ndio.
Na unaweza ukakuta unaona hao watu tunafanya nao kazi, mimi ni mchungaji, mimi ni nabii, najua baadhi yao, sio wote, baadhi yao pengine usikute au unaweza ukakuta, kwa sababu watu wanachukia kazi, wanatafuta jinsi ya kuiangusha, hamna, wanashindwa hapa, wanashindwa pale.
Ndio.
Bwana Ezekiel, mtu unaweza ukakuta kuna mikono ya watumishi wengine iko ndani, umeelewa eh?
Ndio. Ndio.
Sasa yule dogo katumiwa kufanya hivi aweze kudondosha huduma, baadaye akaona bomu, kwa sababu ile huduma sio ya Masanja.
Ndio.
Masanja Ametumwa, huduma ni ya Mungu, si umeelewa? Na uwezi ukalitukana kazi ya Mungu, Mungu akakuacha. Mungu hawezi akamruhusu mtu kuharibu kazi ambayo yeye amewekeza. Maana Mungu kumtengeneza Masanja amemtengeneza kwa miaka mingapi?
Kwa miaka mingi.
Mungu amemtengeneza Masanja kwa miaka mingi sana. Alimtengeneza Musa miaka 40 kwenda kufanya kazi. Alimtengeneza Musa kwa miaka 40, anamtengeneza Musa ili aende akafanye tena kazi miaka 40. Si umeelewa? Angalia na mkosi mtu Mungu kiasi gani kumtengeneza mtu kama mimi, kama alivyomtengeneza Masanja mpaka awepo kazi.
Asante sana Joshua Makondeko, nabii muuaji. Mpaka hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Ima Eze tukiangazia tukio au sakata linaloendelea mtandaoni juu ya Masanja Mkandamizaji pamoja na mke wake. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Ima Eze na hii ni Eze TV.